Mapema tu tunakuletea kile ambacho unastahili kukipata kupitia Tiki TV exclusive interview. Kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha, hakuna muda wa kupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele tu, familia moja ya Tiki TV kiakili zaidi. Na ipo na mwanadada pembeni yangu atatuambia jina lake, alafu inafuata exclusive moja kali matata ambayo hujawahi kuipata na huwezi kuipata kwingine popote.
Kwa majina yangu naitwa Yusta Mgaya.
Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea pia, lakini yeye atatukatia mzizi wa fitna. Undugu au ukaribu au urafiki kati yako na Mkali upoje? Alafu sasa hivi ni usiku na hapa ni nyumbani kwa Mkali.
Kiukweli Mkali wenu mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, naweza nikasema hivyo. Ni rafiki yangu, pia mimi huwa namsuka. Yeah.
Kwa maana wewe ni msusi wa Mkali.
Ni msusi wa Mkali na pia ni rafiki yangu.
Mbali na kumsuka Mkali, mbali na ususi, kitu gani kingine ambacho unakifanya
Mimi naweza kuigiza, pia naweza kuimba. Yeah, hizo ndo career zangu.
katika kuigiza na kuimba? Tuanzie kwenye kuigiza. Unapenda kuigiza na unafiti zaidi katika sini zipi?
Mimi sini yote nafanya. Sini yote ile nafanya. Nikiambiwa nifanye nafanya, lakini sijabezi kwenye kitu kimoja kwamba hiki tu ndo naweza kufanya. Hapana.
Tupate action basi kwa mara ya kwanza siku ya leo. Upo tayari?
No, siko tayari.
Sini yote unafanya, hauigizi mbali, unaigiza kwa maneno tu, hatutaki vitu vingine.
Lingine.
Yeah, umekutana na kijana umempenda kwa mara ya kwanza kabisa, afu kijana mwenyewe ndo mimi, alafu unahitaji kumwambia na ndo umepata chance.
Sio nipa mtihani mgumu.
Faulu.
Okay. Wewe ndo nikwambie sasa kwamba nakupenda, si ndio?
Kumbe nani mwingine jamani?
Okay. Kwa majina yangu naitwa Yusta. Wewe ni kaka mzuri sana. Sijui unajijua. Nimetokea kukupenda. Ulivyo mtanashati, mzuri. Nahisi tutaendana. Yeah, hivyo.
Nimesahau kama unaigiza. Nimesahau kama unaigiza. Sawa, turudi kwenye hapo hapo kwenye kuigiza. Kwanza hongera katika hilo, lakini pia ni nani ambaye unamwangalia zaidi kama role model wako kwa upande wa Tanzania waigizaji wa kike?
Mimi mtu ambaye ninamkubali ni Lulu. Lulu Elizabeth Michael. Nampenda sana, napenda zoea anavyoigiza, napenda maisha yake kwa ujumla. Yaani ni mtu unajua anayeni inspire. Yeah.
Na kwa upande wa kazi ambazo umepanga kuzifanya, unatarajia kuzifanya, ushafanya michakato yoyote ya kujaribu pengine kumpata Lulu, kuzungumza naye, kuseti mipango ya kazi?
No, sijawahi kumtafuta. Sijawahi.
Unategemea ndani ya muda gani at least wewe umeshafanya kazi zako za kuigiza na ziwe zimeenda kwa Watanzania?
Yaani niseme kila kitu ni mipango jue. Alafu kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo muda utakapofika vitu vitaonekana, watu wataona. Yeah.
Kwenye kuimba unapenda kuimba zaidi staili gani au aina gani ya mziki?
Mimi napenda kuimba gospel sana. Na nahisi ndio kitu ambacho nakiweza kuliko nyimbo za kidunia. Napenda sana gospel.
Tupate flavor fulani alafu inafuata swali.
Unataka nikuimbie nini jamani?
Gospel yoyote nzuri ambayo inaweza ikawa dedication ya kwanza kwenye upande wa kuigiza imekuwa dedication kwangu, ya pili nataka hiyo kwa wewe ambaye unaitazama Tiki TV sasa hivi exclusive interview.
Okay. Nitaimba, naupenda sana mwimbo wa Nandy. Ule aliofanya cover ya Angel Benard. Ni rahisi.
Okay, twende.
Nyota nishike mic mwenyewe. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka Ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu. Inatosha.
Unaambiwa kwanza pongezi kwa hilo.
Asante.
Unaambiwa chagua wimbo mmoja wa Diamond Platnumz ambao unatamani kuubadilisha, kuufanyia either remix au kuufanyia chochote, lakini ikae upande wa gospel, utachagua wimbo gani?
Baba lao. Yeah, unajua kwa nini Baba Lao? Kwa sababu ni nyimbo ambayo yani ina vibe ujue, yani ina vibe fulani hivi. Kwa hiyo ukibadilisha ile ikawa kwenye mtindo wa gospel, yani hata ukiimba unaamsha amsha watu. Si unajua unamkanyaga shetani vizuri. Hivyo.
Ndo tunaelekea huko kupata flavor kidogo ya Baba Lao kigospel freestyle. Haitakuwa na tatizo lolote, twenzetu.
Mungu baba lao, Yesu baba lao, malaika baba lao. Yeah, inatosha.
Na Mtume Muhammad Baba Lao. Kwa upande wa mabinti wengi, tuseme dada zangu wengi, wengine si ni wadogo zangu, siwezi kuweka vizuri, lakini inaeleweka tu, ambao wanatazama na wengine wengi tu wanapenda sana umaarufu kwa hali na mali. Umeona eh? Kwa chochote kile mtu yupo tayari kuwa maarufu. Wewe kwako hili lipoje?
Cha kwanza usipende, yani usiweke kwanza umaarufu kuwa mbele. Umeona? Angalia kwanza kipaji chako wewe. Usiweke tu kuwa maarufu tu. Ukishakuwa maarufu nini kinafuata? Kwa hiyo angalia kipaji chako ndo kikuongoze kwamba wapi utaenda, kama ni umaarufu utaufikia kupitia kile kipaji ulicho nacho.
Unaongea kwa upako, umewahi kumwombea mtu?
Yeah, mimi maombi nashusha sana.
Katika upande wa mavideo vixen Bongo, yupi ambaye unatamani kukutana naye siku moja umfanyie maombi?
Maombi.
Yaani umuombee.
Wa kwanza Mbalulu. Huyo natamani nimshushie maombi sana.
Wa pili?
Wa pili huyo tu.
Ambalulu unaanza kumuombeaje pale yani? Yaani unamuombea kwenye?
Kwenye nini?
Kwa nini Ambalulu unatamani umuombee sana?
Kwa sababu unajua yani the way jinsi huwaga anavyokuwa anaongea, unajua eh? Yani unajua kama mwanamke unatakiwa kuwa na mipaka fulani hata kwenye maongezi yako, yani uonekane basi unaongea kidogo kiheshima kama mwanamke. Lakini yeye anavuka mipaka. Yani kwenye maongezi yake utakuta anatukana, yani ile, si unajua? Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Wasanii wa kiume ambao kidogo wanachokifanya pengine haupendezwi nacho, ambaye pengine mmoja wapo unahisi kabisa sio yeye anafanya, ni mapepo yanamshinikiza kufanya vile, nani ambaye pengine pia unatamani umuombee?
Yusuph Mlela. Yusuph Mlela isi anahitaji maombi sana. Yaani tena yule kama ni mapepo ya kukemea sana. Sana. Kwa sababu unajua Yusuph Mlela anacheza na feelings za wanawake. Alafu yeye hajali, yani hajali chochote, yani kwamba anakuumiza, anafanyaje, yani hajali yani. Yeye anajiangalia, ni mtu yani tuseme kama ni mbinafsi wa kujiangalia yeye tu, sio kuangalia kwamba hivi hichi kitu ninachomfanyia huyu ingekuwa ni mimi sasa nafanyiwa ingekuwaje. Unajua ukiangalia hivyo huwezi ukamfanyia mtu kitu ambacho kitamuumiza. Ukifikiria kama ni mimi nitaumizwa kama hivyo, huwezi.
Anaweza akaiona hii video clip alafu akasema pengine sasa anahitaji kuombewa. Utakuwa tayari?
Yeah, atashushiwa tu, haina shida.
Kazi gani ambayo hauwezi ukaifanya kabisa hata ulipwe mamilioni ya pesa?
Kazi gani? Sijui, labda iwe kazi ambayo ipo, yani ipo nje na maadili.
Kwa mfano kazi gani ambazo zipo nje na maadili? Kwa wanaokutazama pia, kama wanazifanya waache, au wana plani ya kufanya basi asifanye.
Kazi ambazo ziko nje na maadili, kuna kuuza mwili, umeona, kuna madawa ya kulevya, hivyo vitu vyote ambavyo vinakatazwa, sijui nini, bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata ukionekana unavitumia au unavifanya, unaonekana we hauna maadili. Kwa hiyo hivyo, lakini vitu vingine ambavyo viko sawa nafanya.
Kama naiona comment ya wakali wangu fulani ambao wanatazama pale wanatamani kuuliza, dada umeolewa?
Jamani, sijaolewa. Sijaolewa.
Au wengine watataka kuuliza una mchumba?
No.
Kwa nini na umri wako?
Kwa sababu unajua kila kitu ni sababu. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo huwezi ukajua.
Na pengine mtu anaweza asijue, lakini atataka kujiuliza pia. Hauna kwa sasa au haujawahi kuwa naye kama mkali, kwamba chemistry zenu zinaendana?
No, mimi no, mimi sio kama mkali. Ehe. Yeah. Mimi sio kama mkali, mimi nishaikuwa naye.
Basi na kwa sababu ulipoongea hapo kuishia, tukiendelea kama tutakuwa tumebana sana. Harakati zako sasa kikazi sasa hivi tutegemee vitu gani kutoka kwako katika swala zima kwanza la ususi, tupate kujua kama kuna location, watu ambao wamemuona style ya mkali wameipenda pia wanatamani na wenyewe wasuke vile, wanawake kwa wanaume, au unasuka wanaume tu? Sijakuuliza hilo swali.
No, nasuka watu wote, nasuka wanawake, nasuka wanaume. Kwa hiyo nasuka watu wote.
Kwa kufuata majumbani au pia na ofisini pia wanaweza wakaja?
Ofisini nafikiri soon nitafungua ofisi kwa ajili ya masuala ya ususi, lakini kwa sasa hivi bado sina ofisi. Lakini nitakapokuwa na ofisi nitaweka wazi watu wajue kwamba na ofisi sehemu fulani na wanapatikanaje na vitu kama hivyo.
Changamoto gani ambayo umeipata umekuwa ukiipitia katika ufanyaji kazi na mkali?
No, sijapitia changamoto yoyote. Yeah, sijapitia changamoto yoyote.
Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa upande wake?
Mcheshi. Mcheshi, haringi, hana majivuno kama mastaa wengine. Yeah, hivyo.
Hasumbui sumbui kwa sababu ana misimamo yake.
No, yani ni mtu ambaye unajua sio kama, yani nikisema ni mtu ambaye haringi sio kama mastaa wengine. Unajua mastaa wengine ni watu ambao yani mtu akishakuwa star anajikuta yeye yani ni kama yani unajua mtu wa tofauti fulani hivi, yani hawezi kuongea na watu wengine, hawezi kufanya nini, lakini kwake yeye ni tofauti. Ni mtu ambaye unaweza ukakaa naye ukaongea naye, akakushauri, mkashauriana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hivyo yuko charming.
Ususi, kuigiza pamoja na kuimba ndo vitu ambavyo anavipenda sana dada yetu mbele yako hapa. Lakini pia kazi gani nyingine ambayo unatamani kuifanya au pengine unahisi ukiifanya unaweza ukafit?
Kazi nyingine mimi kikweli napenda biashara. Napenda sana kufanya biashara, napenda kujituma, napenda kuchakalika. Yani hivyo, yani mimi sipendi kukaa, yani niwe tu labda nakaa nyumbani nafanyaje. Mimi napenda sana kujaribu jaribu kufanya vitu. Yani nimejaribu hiki nione kinatoka au hakitoki, nifanye biashara hii, nifanye vile, yani hivyo.
Kitu gani ambacho ungependa sana kwa watazamaji wanaokutazama sasa hivi kupitia Tiki TV wakifahamu, wakinote, wakikumbuke na wakifuatilie kuhusiana na wewe?
Mimi ambacho nataka wakikumbuke na wakifuatilie, yani kwamba na kazi ambazo nitazifanya. Kwa hiyo wanifuatilie kwenye vitu ambavyo nitavifanya, nitaigiza. Yani hivyo kazi zangu zinakuja soon.
Anakufuatiliaje sasa Instagram, Facebook, Twitter na kwingine kote, Snapchat, wanakupataje?
Kwenye Instagram natumia Princess Mgaya.
Kwingine?
No, ni Insta tu basi.
Kitu gani ambacho unaweka limitation pale kwa anayekutafuta, akutafute kwa misingi ipi yani? Kwa sababu nauliza hivyo kwa sababu wanajua kwamba upo kwenye mahusiano alafu hauna mpenzi, yani upo. Kwa maana hiyo limitation gani ambazo unaziweka?
Mtu anitafute akiwa anaongea vitu vyenye, yani vyenye kueleweka, vitu vyenye maana.
Kueleweka.
Sio mtu anitafute tu yani ile, si unajua aje kutema sumu. Sitaki sumu jamani, sitaki.
Basi mimi nikushukuru. Neno la mwisho kwa wanaokutazama
Nawapenda.
na Tiki TV pia tunawapenda jamani. Msiache kubofya subscribe chini hapo, lakini pia alama ya kengele itakayotokea. Tiki TV ni kiakili zaidi. Kelvin Shayo ndo jina langu, kwenye social network kote natumia jina hilo. Tuambie pia, tukumbushe kule kwenye Princess Mgaya.
Princess Mgaya.
Yeah, nimeishika hata mimi mwenyewe nitakufollow baadaye.
Okay, thank you.
Bye bye kwa sasa.